Kaunti 19 nchini zinahusishwa katika mjadala wa uzazi kwa mpango. Hii ni baada ya kubainika kwamba ni asilimia 2 tu ya wanawake ambao wanapanga uzazi katika kaunti hizo za kaskazini mashariki na ukanda wa pwani.
Katika kaunti ya Kajiado, wahudumu wa afya wa kujitolea vijijini wako safarini kuingia nyumba baada ya nyingine ili kuwaelimisha wenyeji kuhusiana na mbinu mpya za kupanga uzazi.
But what is lacking now is an unmet need. And we think unmet need for family planning is among the youth. And as our project, we are working towards seeing that the unmet need is beyond zero, or if it's be somewhere below, where all no, we leave no one behind, and the youth are able to receive and access availability and accessibility of family planning of their choice or contraceptive of their choice.
Katika kituo hiki cha afya cha Ilbisil, kaunti ya Kajiado, wake kwa waume wanapokea hamasisho kuhusiana na mbinu mpya za upangaji uzazi.
Imeona inakwambia kina mama, hiyo ndio mzuri, hata wasee watokee hawajua kuona hiyo mafundisho.
Licha ya hayo, ripoti ya hivi punde inaonyesha kuwa kaunti 19 nchini zina idadi ya chini ya matumizi ya mbinu mpya za upangaji uzazi. Kaunti hizo zilizoko eneo la kaskazini mashariki na pwani zimenakili asilimia 2 tu ikilinganishwa na asilimia 76 katika maeneo tofauti nchini.
Matters family planning are very core on when it comes to development and the economy. So that's why it's very important that we allow every woman to really make that choice, their own choice. They need to space their family and get the children when they want.
Kizungumkuti bado ni miongoni mwa asilimia 48 ya wasichana wenye umri wa miaka 15 hadi 24, hususan walioko katika maeneo ya mashinani.
It's a combination of factors, whether it's an access issue where the commodities are not there or a behavior change issue. And that's why you find even for this program, the consortium is very diverse. It includes faith-based networks as well, because we also know matters of faith are very important in this country and actually do affect issues to do with the family planning.
Mpango huu umehusisha shirika la UKAID kwa kipindi cha miaka 5 kuanzia mwaka 2019 hadi mwaka 2024 nchini ili kuhakikisha usalama wa wanawake na wasichana haswa walioko mashinani, waliosahaulika na watu wanaoishi na ulemavu. Kazogunga, Runinga ya Citizen.